Kikao chetu cha leo ni matokeo ya ombi la vijana wanaoishi na virusi vya UKIMWI waliotoa kwenye mkutano mkuu wa taifa wa vijana wanaoishi na virusi vya UKIMWI Tanzania mwaka jana, kwamba walihitaji tuwawezeshe kuwa na mkutano ambao ungeshirikisha viongozi wa halmashauri ili waweze kutoa changamoto zao na kuona namna gani watasaidiwa. Kwa sisi kama baraza tumewezesha kikao hicho kuwepo, na tunashukuru sana uongozi wa halmashauri ya Chato kama ulivyoonekana, kwa sababu tunashukuru kwamba alikuwepo mwenyekiti wa halmashauri, makamu wake, mganga mkuu.
Umbali wa vituo vya matibabu, mfano kutoka kata ya Katende kwenda kata ya Chato, kata ya Kachwamba ambao ni umbali mrefu. Vijana wengi wanaweza kuwa hawana nauli ya kupata usafiri huo. Changamoto ya nne, kukosekana kwa utaratibu maalum wa kuwatambua na kuwasaidia vijana wanaoishi na virusi vya UKIMWI walioko mashuleni. Matokeo yake wapo vijana ambao wameacha shule kwa sababu ya unyanyapaa na changamoto nyingine mashuleni. Ukosefu wa huduma maalum au huduma rafiki za matibabu kwa ajili ya vijana wa VVU kama inavyoelekezwa na mwongozo wa Wizara ya Afya. Matokeo yake vijana wapo wengi ambao wameshindwa kuendelea na huduma za matibabu. Katika juhudi za kujitolea tulizofanya kwa siku chache za karibuni, tumeweza kuwarudisha vijana zaidi ya 30 kwenye matibabu.
Sisi kama madada, hata kama haujawezeshwa, ninaomba tujitahidi sana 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 katika familia zetu. Hata kama haufahamu kuwa familia yako inaishi na maambukizi, ila tujitahidi kutoa elimu. Kuna wazazi wetu ni wabishi sana, wazazi wetu ni wabishi sana, baadhi ya wazazi. Kwa hiyo unapomwambia kwamba ila wewe fanya hiki na hiki, hakuelewi kabisa. Yeye anasingizia kwenda kwa mganga tu, mganga tu, mganga tu. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi sana sisi kama mabinti vijana, kuwa confuse wale wazazi, kuwashirikisha, kuwaelimisha ili waweze kujitahidi kwenda kupima. Maana tunapofanya hivyo na kuwaelimisha ndipo tunapoweza kuepusha ile changamoto ya wazazi wanaoishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Tunapunguza uzito na ugumu ule wa kuwa tunahangaika kwamba unaona tunawapoteza wazazi wetu pasipokuwa na sababu maalum. Mtu anaugua tu dakika 2, unamwambia nenda hospitali, anagoma kabisa, anasema mimi siendi, naenda kwa mganga. Sasa huyo mganga atakusaidia nini kwa dakika hiyo?
Ya kwanza, jitathmini wewe ni nani. Sawa? Ukishajitathmini wewe ni nani, utajua ni kipi unachotakiwa kufanya. Ya pili, jikubali. Yaani baada ya kujitathmini, jikubali kwamba ndivyo ulivyo. Kwamba yani iwe isiwe, ndo tayari nishazaliwa na maambukizi. Ndo tayari naishi na maambukizi. Ukishajikubali, jiamini sasa kwamba pamoja kwamba naishi na huyu aliyeko mwilini kwangu virusi vya UKIMWI, lakini bado ninao uwezo wa kumudu. Si ndio? Kwa sababu ukiacha kutumia dawa, mimi huwa nasema tunatumia dawa maana yake kila siku kirusi cha UKIMWI unakipiga, alafu kipigo chake ni kikubwa sana. Ukiacha kujiamini, kirusi cha UKIMWI kikakupiga, kinakupiga kweli kweli. Yaani naamini kama wote umepita shuleni ukipigana na mwenzio kila siku anakubonda. Sawa? Siku ukapata chance ya kumpiga, unampigaje? Unampiga kweli kweli. Yaani ukipigana na mtu kama alikuwa amekuweka chini afu anakupiga, siku akija juu yako anakushushia mkongoto mkali sana. Kwa hiyo na kirusi nacho ni hivyo hivyo, kwamba wewe usipojiamini sasa ukawa unakipiga, yaani unakipiga leo, kesho unakiacha, siku kikiamua kukushushia mkongoto serious, tutakupoteza na hatutaki kukupoteza. Je, yangu ya nne sasa, umeshajitathmini, umeshajikubali, umeshajiamini, jitambue. Kwa sababu ukijiamini alafu ukaacha kujitambua, hakuna utakachokuwa umekifanya. Umejitathmini, si ndio? Umeshajikubali, umeshajiamini. Jitambue sasa. Yaani ukijitambua maana yake fanya kile ambacho unatakiwa kukifanya baada ya kujiamini. Mimi naamini ukitumia hizo J nne, kirusi cha UKIMWI maisha yako yote kitakuwa kinakuogopa wewe.
Na mimi niwaombe, kuugua UKIMWI sio kufa. Unaweza kuugua malaria. Leo mimi naumwa kikohozi, si ndio? Naumwa homa, ninaumwa malaria. Hivi leo ndo nitakufa? Si nikitumia dawa napona?
Na wewe ukitumia dawa ile ya kufubaza ugonjwa ule, na wewe utakuwa na afya njema. Sasa nitawashangaa nyie kwamba unafikia mahala unakata tamaa, unaacha kutumia dawa, unakata tamaa tu, unasema mimi ukimwi huu kwa nini nimeupata? Unakataa kutumia dawa. Ukikataa kutumia dawa utakufa. Na wapo wengine wanadanganywa, usitumie dawa, twende kwenye maombi. Mimi nimewaona ndani ya familia hiyo hiyo, na nimewaona kwenye familia nyingi, anaambiwa akienda kwenye maombi ataombewa, ukimwi utaisha. Hauwezi kuisha ukimwi bila kutumia dawa. Kwa hiyo niwaombe sana, hakikisheni mnatumia dawa, msiache kutumia dawa. Maombi mfanye, lakini dawa tumieni. Nyie mnapokwenda kwenye maombi, mchungaji mwingine atakuhubiri, atakuambia dawa hapana, msitumie, kwani hayapo mratibu. Kwa sababu vijana hao wamekuwa wengi, na kwa kupitia kwa mwenyekiti wao, na kwa sababu mwenyekiti wa taifa leo ametupa heshima kubwa, tengenezeni mfumo, mulete kwenye vikao vyetu, ikiwezekana hawa waungane angalau kata tano tano, tuwakopeshe wao na wajasiriamali. Na mimi kama mwenyekiti, ungelitengeneza huo mfumo kuanzia leo, ukaanza kuratibu wote, watafute tuwaratibu, leta kwenye kikao, tupitishe kwenye 10% ya vijana na wakina mama, tuwakopesha hawa vijana wawe na mtaji. Wakiwa na mtaji na wakawa na kazi ya kufanya, dawa wataendelea kutumia na wataendelea kujihudumia, na mwisho wa siku watakuwa mabalozi wazuri.
Naomba na nyie ujumbe huo mchukulie kama alivyosema mwenyekiti. Sawa, naanzia hapo. Kwa bahati nzuri ulivyopimwa ukakutwa na maambukizi, utasoma kama utabahatika kwenda mpaka kule juu, lakini utakuwa na maisha yako bora, ujiamini, utaoa, utaolewa na utazaa, unaishi maisha mengine kama kawaida, si ndio? Ndio. Tunataka vijana tuondokane na maneno yale ya zamani. Moja, kuishi kwa matumaini, si ndio? Tunapaswa kuishi kwa ujasiri na si kwa matumaini. Tunapaswa kujiishi kwa kujiamini na si kwa matumaini. Maisha yapo.